Msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara ameibuka vikali na kutetea kila ambacho kinasemwa dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Huyu ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wanaongoza kwa kuwa na magoli mengi sana, yeye pamoja na mchezaji wa Geita Gold ambapo wana magoli takribani 12 wote kwa pamoja. George Mpole pamoja na Fiston Kalala Mayele wote wakiwa vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara sasa hivi kwa magoli, na hakuna ambaye anabisha na hilo ambalo linazungumzwa sasa. Kuna hiki ambacho kiliandikwa na Maulid Kitenge siku chache ambazo zimepita kwamba kuna ugonjwa ambao unaitwa Mayele Syndrome. George Mpole alipofikisha magoli 12 haikuwa stori kubwa sana kama Fiston Mayele kukosa penati siku ya jana dhidi ya Prison. Hii ameandika Maulid Kitenge kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nadhani ni kutokana na mwendelezo wa Fiston Kalala Mayele kutofunga kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia kutofunga kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting na kutofunga kwenye mechi dhidi ya Simba Sports Club ambapo ilikuwa ni Kariakoo Derby. Maulid Kitenge aliendelea kuandika kwamba Mayele kila anachofanya uwanjani ni story, akikosa penati, akifunga, akitembea, akiongea, akishangilia ni story, iwe mbaya au nzuri. Huu ugonjwa wa Mayele ni ugonjwa ambao kila mtu anaumwa. Ukiangalia mpaka mabeki wanaumwa huu ugonjwa kwa sababu kila wakicheza na Yanga akili zao ni kumkaba tu Mayele. Kimsingi ni kwamba mashabiki, vyombo vya habari, timu na makocha wana maambukizi ya ugonjwa wa Mayele syndrome. Sheikh Kitenge akaandika tena Haji Sunday Manara baada ya kaulio ya Maulid Kitenge, Haji Manara kaja kuongezea, Sheikh Kitenge sio tu ni Mayele syndrome bali ni Mayele Fobeano. Huyu kwa sasa ndio kiumbe maarufu zaidi nchini kando ya Rais Samia. Ikiwa natajwa katika nyumba za ibada au watoto wanabugi staili yake na anamuweza nani sasa? Kuna wengine wanataka umaarufu kwa kumtaja kutwa jina lake na kumponda. Wanajua kwa kufanya hivyo likes na comments zitasogea kutoka 5 hadi 20 walizozoea hadi kupata likes na comments 100. Yupo beki mmoja alifanya tackling nzuri dhidi yake akanyanyuka kushangilia kama kafunga goli dadadeki. Yupo mmoja anasikia baada ya mechi kuishia na Mayele kutofunga, furaha yake kaenda kunywa Kevanti chupa 10, kuamka kakuta raia wamemzunguka, kalala kwenye mtaro wa vima. Halafu Fiston mwenyewe sasa nje ya uwanja ni mtu mpole mno na muungwana kupitiliza, kisha mcha Mungu anayeamini kisawasawa katika Kristo, akiwa mfuasi madhubuti wa Kikatoliki. Kwangu mimi katika football ya Tanzania watu wawili ndio huzungumzwa zaidi, Fiston Kalala Mayele na Bugatti. Ukibisha natuma mapato ya Aprili 30. Ameandika Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa zaidi kwa Fiston Mayele kuwa na ukakasi wa kufunga magoli kwa takriban mechi tatu za ligi kuu ya NBC zilizopita. Sasa tusubiri tuone kile ambacho kitaendelea baada ya mechi hizi tatu. Je, Mayele ataendelea kutetema ama itakuwaje? Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG, endelea kuwa hapo YouTube Active Media, lakini pia Instagram ni Active Media 24. Wewe ndiye ambaye unatufanya sisi tuendelee kukupa update kama hizi hapa. Usisahau kudrop up comment yako chini ya video hii, lakini pia